Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo nchini.
Tunahitaji tena katika masaa haya kuangalia neno lako katika kitabu cha Matendo 27 mstari wa 17. Ninajua unalo neno la kutufunza jioni hii ya leo. Tuko tayari kukusikia. Nena nasi Bwana, utuhekimishe na kutuelimisha ili tujiandae katika dhoruba, katika dhiki, tukiwa na wewe. Kwa ajili ya jina la Yesu, amina. Biblia ilituambia asubuhi katika sehemu ya kwanza kwamba wale wanamaji walivuta mtumbwi ndani, yani wakauondoa mahala ambapo ni karibu na pwani, ili isije merikebu ikaharibiwa na upepo kwa kuwa karibu na mchanga. Na hivyo nikakwambia kwamba katika maisha haya tunayoishi, kamwe na katu usije ukafika mahala ambapo ukakata tamaa. Usikate tamaa ya maisha kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya dhoruba, kwa sababu ya misiba, kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Usije ukafika mahala ukakata tamaa. Wanadamu wengi ni watu wanaokata tamaa sana na maisha ya dunia hii. Kwa kweli, mtazamaji na msikilizaji, nataka nikualike kwa namna ya pekee sana, usiwe miongoni mwa watu wa namna hiyo, eti kwa sababu mawimbi yamekuwa makali, upepo umekuwa sio wenyewe, ni wa mbisho. Hata kama upepo ni wa mbisho, usije ukakata tamaa. Na katika mstari huu wa 17 anasema kitu kinachoshangaza sana, yani kitu kinachoshangaza ambacho unakiona hapa. Hawa watu hawa, yani Biblia inasema kwamba kwanza waliuondoa mtumbwi au merikebu. Walipoondoa mtumbwi au merikebu, wakaipeleka mahala ambapo kidogo si karibu na mchanga, ili isije pengine ikapasuka, ikae kwenye maji, kwenye kina, hata upepo ukipiga inakuwa nafuu. Alafu pia Biblia inasema kwamba hawa wana maji hawa mabaharia wabobevu katika safari, wakaifunga melikebu na kamba kusudi iwe pamoja, isije ikasambaratika, ikionyesha kwamba wote nguvu zao walizielekeza pale. Lakini pamoja na kuifunga, pamoja na kuiondoa kwenye mchanga na kuipeleka mahala ambapo kuna maji, Biblia inasema waliogopa. Mtazamaji na msikilizaji wangu, walifanya nini? Waliogopa. Hebu nisikilize na kunitazama. Biblia inasema pamoja na kwamba waliuondoa katika mahala ambapo waliona ni hatarishi, pamoja Na kufunga kwa kamba ambazo waliona zinaweza zikafanya merikebu ikawa thabiti. Bado woga ulikuwa ndani. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya katika maisha. Unaweza ukafunga hata ilizi, lakini usifikiri kwamba inakuondolea woga. Unaweza ukachanja mpaka chale, lakini usifikiri kwamba zinakuondolea woga. Woga unabaki pale pale, na hasa unapokuwa umetumia vitu ambavyo haviwezi kukuletea amani ya moyo. Na hivyo unaweza ukakuta katika maisha umefanya vitu vingi sana katika maisha. Siku moja nilikuwa na mjomba wangu, bahati mbaya sasa hivi ni marehemu, pale Musoma mjini. Nikawa nimeenda kumsalimia. Sasa yeye hakuwa muumini, basi akaniambia, kipindi hicho nilikuwa nasoma sekondari, nilipoenda kumsalimia akaniambia, mjomba, naomba unisindikize mahala fulani. Sikujua kwamba anapotaka nimsindikize ni wapi na ni kwa ajili ya nini. Nikasema twende, tukaenda. Kumbe Mungu alikuwa amemjalia kuwa na mali, mifugo, alikuwa na ng'ombe wengi. Sasa kumbe alikuwa ananiambia nimsindikize kwa waganga, na hakutaka kuniambia kwamba namsindikiza wapi. Aliniambia tu nisindikize mjomba, na mimi nikakubali, kamsindikiza. Ninaona tunakoenda tukafika mahala, naona tunakoelekea, si mnajua waganga walivyo vijumba vyao. Akasema mbona mwelekeo huu ni kama tunaenda kwa waganga. Nikamwambia mjomba, hivi tunaenda kwa hawa? Yaani ndiko tunakoenda. Akasema unaenda kufanya nini sasa? Kwamba ninataka wakanipe dawa ya nini? Nataka wakanipe dawa, maana kwa kweli nataka mali zangu zikae vizuri. Kamwambia sasa sikia, twende, lakini nakuambia hata wenyewe hao watakao kupa dawa wana mashaka, wana hofu, wana wasiwasi, ni waoga, na kukuthibitishia twende uone watakavyoogopa. Tukaenda. Tulipofika akatoka kwenye hivyo vijumba, anasema, wewe mzee, umeniletea mtu mbaya, komea huko huko, umekuja na mtu mbaya, umekuja na mtu mbaya, umekuja na mtu mbaya. Nikamwambia mzee, umesikia? Umesikia? Yeye kule naye anafanyaje? Naye anaogopa. Yaani wewe unaenda kutafuta dawa kwa mtu muoga. Unajua wanadamu, ndugu zangu, nisikilize vizuri, mtazamaji na msikilizaji wangu, na wakati mwingine tumepoteza hata fedha, tumepoteza hata rasilimali ambazo zingesaidia watoto, zingesaidia familia, zingesaidia kanisa. Tumepeleka kwa watu ambao ni waoga. Maana kwa asili mwanadamu ni mwoga, mwoga kabisa. Ngoja nikupe kisa kingine. Kule nyumbani kule, miaka ya nyuma, Miaka ya nyuma basi zilikuwa zinakomea tu kijiji kimoja kule Majita. Wanaoelewa barabara ya kwenda Majita kule, miaka ya nyuma huko ilikuwa basi zinakomea tu pale Makojo. Sasa mimi kwetu sio Makojo, unavuka Makojo. Na kimsingi kwetu ndio Majita yenyewe, na ndiko jina Majita lilikotokea. Na ilikuwa haitwi Majita, inaitwa Masita. Na wakitafutwa Wajita wenyewe original ni mimi, maana ndiye nimetoka kwenyewe na ninajivunia Bwana. Hey, na ndio maana mnaona hata nina mambo mengi ya wapi ya Ujitani. Majita yenyewe ilikuwa inaitwa Masita. Wazungu walishindwa kuita Masita wakasema Majita. Sasa ili kutoka kwenye hicho kijiji kwenda Makojo, kuna mahala wale wanaoelewa pale kuna kamlima unakopita ili uende Makojo kutoka huko kwetu. Sasa kwenye kamlima hapo wanaita Nyamwasia. Sasa nikiwa mwanafunzi ninatoka nyumbani naenda sasa shule, na ili uende kupanda hiyo basi, basi yenyewe ilikuwa inatoka Makojo saa 10 alfajiri. Sasa ili uiwahi inabidi utoke kwetu, utoke saa 7 za usiku ili ukapande basi alafu uende Musoma mjini. Na sasa siku hiyo na begi langu la kianafunzi, na nyumbani kwetu ni barabarani kimsingi. Yaani mimi nikienda nyumbani sina shida ya kwenda stendi. Stendi naisubiria nyumbani hapo hapo tu. Yaani basi inapokuja natoka nyumbani naingia, naondoka. Sasa nimetoka tu nyumbani hivi, nikamuona mwanaume ambaye kijiji kizima huwa wanamusema ni mchawi. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Na unapaswa kwenda kupanda nini? Na gari lenyewe unapanda saa 10, inabidi utoke saa 7, na ndio saa 7 umetoka. Alafu umefika barabarani, mwanaume na yeye anaenda huko huko kupanda hiyo nini. Na watu huwa wanasema kwamba huyo jamaa hajambo. Sasa nataka nikwambie hata mchawi ni muoga. Mwanadamu ni muoga. Unajua nilipomfikia nikamwambia, sikia, wanakusema kwamba wewe huwa utembei, eti unaotembea nao eti wanakubeba mgongoni. Jaribu leo kwamba wewe fanya nini, utakiona cha mtema kuni. Unajua alivyoniambia? Akasema, mwanangu, huwaga wananisingizia tu. Yaani wewe twende utaona, si utaona mwenyewe? Utaona mwenyewe mwanangu. Tukatembea, tukafika Makojo, tukapanda basi, raha msitare. Wachawi nao ni waoga. Tatizo ni kwamba sisi wenyewe pia waoga. Na waoga wanapokutana waoga wawili, kila mmoja anamuogopa nani? Sikiliza rafiki nikwambie, na kwa kweli waoga ni wengi sana. Na waoga ndio wengi. Wanadamu ni waoga mno. Hata hawa mabaharia hawa wana maji hawa, wametoa mtumbwi mahali ambapo wanaona unaweza ukavunjika, alafu tena wameufunga mtumbwi, lakini Biblia inasema bado ni watu gani? Ni waoga. Na ndivyo walivyo Wakristo leo. Wakristo wengi tu waoga sana. Na ndio maana kwa sababu ya woga Hata tunapoomba kwa Mungu, tunaomba huku tuna hofu, tunaomba huku tunaogopa. Yaani tunasema hivi kweli tutafanikiwa? Hivi kweli nitapona? Hivi kweli? Na ndio maana changamoto inapotokea, kwa sababu ya woga unaotukabili, tunashindwa kuwa waaminifu, tunashindwa kuwa waadilifu, tunashindwa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 kinakubaliana na hiki ninachowaambia. Si mnamfahamu Gideon? Alipokuwa anataka kupigana vita na Wafilisti, aliita wanaume 32,000. Na mbiu ilipopigwa kwamba maaskari wa Kiisraeli wanaoweza kupigana vita, Biblia inasema wakajiandikisha wanaume 32,000. Tena watu ambao walikuwa wanajulikana kwamba wanaweza kupigana vita, wanaweza kupambana vita, na wakatoka nyumbani. Walipotoka nyumbani, watu wanajua wametoka majemedari, wametoka watu wa kupambana. Naomba unisikilize vizuri. Mungu akamwambia Gideon, Gideon, hao waliotoka hao, usifikiri 32,000 wote hao kwamba ni watu ambao kweli wanaweza kupigana vita. Wengi wao ni waoga. Sasa Gideon, ili kutambua kwamba ni waoga, hebu fanya hivi. Unajua Gideon aliambiwa kufanyaje? Akaambiwa kwamba sema kwamba hey, waoga, mguu sawa, chwa, usawa wa mahema waliko watoto wenu na wake zenu mbele, tembea. Waoga wakaanza chwa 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 chwa, yaani wanarudi kwenye mahema, hata wake zao wanashangaa, baba. Sikiliza niwaambie, ninyi wanawake mlioko hapa, mumeolewa na waoga tupu. Yaani anaweza kuwa anatoka nyumbani pale amepiga tai vizuri, unafikiri umeolewa na mwanaume, kumbe joga. Unajua walikuwa wangapi? Biblia inasema 22,000. Kati ya 32,000 waoga walikuwa ni 20,000 na ngapi? Na nataka nikwambie kwamba hata walioko hapa, robo tatu walioko hapa ni waoga. Na ndio maana ukiangalia leo, ndugu zangu, katika makanisa yetu walio waaminifu ni wachache sana. Kwa nini? Woga wa maisha, woga ndio umejaa. Kwa hiyo waoga ni wengi mno katika dunia hii. Bahati mbaya dunia hii imejawa na waoga, majasiri wamekosekana. Mungu anatafuta majasiri wa imani. Mungu anatafuta wanawake majasiri. Mungu anatafuta wasichana majasiri. Mungu anatafuta wanandoa majasiri. Mungu anatafuta wafanyabiashara majasiri. Mungu anatafuta watu wanaoweza wakasimama imara, wakaisimamia imani yao hata wakati wa dhoruba, hata wakati wa matatizo, hata wakati wa dhiki. Hao ndio Mungu anaotafuta. Nina mashaka na nina wasiwasi kama wewe ni miongoni mwa watu hao, lakini pendekezo langu, uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwa watu hao. Yaani watu 22,000. Unajua, sijui walivyorudi mahemani waliwaambiaje wake zao, sijui. Sijui hata walivyorudi waliwaambiaje watoto wao, sijui. Yaani ametoka nyumbani, mtoto amemuona kabisa kwamba baba amevalia na combat.
Kwamba baba anaenda vitani. Alafu muda sio mrefu anaona baba anafanya nini? Baba anarudi. Alafu sijui alitoa maelezo gani. Sikiliza ndugu zangu. Sikilizeni niwaambie waumini wenzangu. Sijui tutamueleza nini Mungu siku atakapokuwa amerudi. Tutamueleza kwamba kilichokufanya wewe ukaanza kumuibia ni kitu gani. Tutamueleza nini? Kwamba ni ugumu wa maisha, kwamba kilichofanya tukashindwa kuwa waadilifu, kwamba kilichokufanya mpaka wewe ukaanza zinaa ni kitu gani, kwamba hivi ni tatizo gani lililokufikisha hapo. Sijui tutamueleza nini ndugu zangu, sijui. Lakini ninakutia moyo, kama ulikuwa unaogopa, kama ulikuwa na hofu, kama ulikuwa na wasiwasi, Mungu akusaidie ujenge imani, uwe imara. Hebu sikiliza. Biblia inasema kwamba wakaogopa. Wakaogopa. Wakaogopa ndugu zangu. Biblia inasema kwa nini waliogopa? Anasema waliogopa kwamba wangeweza kukwama. Kwamba wangeweza kukwama kwenye sitri. Kwamba waliogopa wangeweza kukwama. Luka anataka kutuambia hivi. Unajua Luka alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika hiyo merikebu. Kwa hiyo anaeleza vitu alivyoviona kwamba wale mabaharia, wale wanamaji walipoogopa, kwamba kwa nini waliogopa? Kwamba wanaweza wakakwama kwenye fukwe. Kwenye fukwe. Unajua ndugu zangu, kwa kweli sio fukwe zote ambazo ni nzuri. Sio fukwe zote ambazo ni nini? Ambazo ni nzuri. Siku moja pale Dar es Salaam tulienda pale Coco Beach. Kama mnakumbuka ule ubatizo wa extravaganza, tukaenda kubatiza. Nilifikiri fukwe ile ni nzuri. Wewe pale Coco Beach bwana, tulivyoenda kubatiza ule ubatizo mkubwa, tulivyoingia mule, wengi wachungaji tulioingia mule, tuliotoka, tulitoka kila mtu miguu ina miba, imechomwa chomwa. Ninyi wengi hawakuelewa. Yaani wachungaji tulikuwa tu huku tunabatiza, lakini huku tuna maumivu makali, maana miiba imechoma humu, ila waumini hawakutuelewa. Tulikuwa tunabatiza tu huku unabatiza, lakini unakufa kiumbe huku sikiliza rafiki, sio pwani zote ni njema, ni salama. Sio pwani zote ni nzuri. Biblia inasema hawa waliogopa kwamba wangekwama wapi? Pwani. Luka anachotaka kutufundisha ni nini? Luka anataka kutufundisha kwamba jambo la pili, sio woga tu, kwamba tunapaswa kutambua au kufahamu vikwazo vinavyoweza tukakumbana navyo na vikasababisha tusitekeleze majukumu yetu vyema au tusifikie malengo. Kwamba tunapaswa kujua vikwazo. Ndio umeanzisha biashara, hivi unaelewa vikwazo vilivyomo katika biashara hiyo? Ni kweli umeingia katika ndoa, hivi unaelewa vikwazo vilivyomo katika ndoa? Unavifahamu? Ndio. Umefanikiwa kuanza chuo, unaelewa vikwazo vinaweza vikakukwamisha usimalize chuo? Ndio.
Umekubali kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na umeamua kufanya huduma ya kubatizwa. Je, unatambua kuna vikwazo gani utakavyokutana navyo ambavyo vinaweza vikasababisha safari yako ya imani usiifikie? Bahati mbaya, wengi sana katika dunia hii huwa hawatambui vikwazo, hawaelewi. Yaani wao wanafikiri tu nikishaingia kwenye ndoa ni mauti tu. Sasa wanapokuja kukutana navyo, kumbe na haya yamo. Sikia, unapaswa kuelewa kwamba hivi hii njia unayotaka kuipitia ina vikwazo, na vikwazo vilivyomo ni vipi? Usipoelewa utakwama ufukweni, huwezi ukatokeza. Na ndio maana hawa, unajua safari ya hawa jamaa walipotoka Cyprus wakaenda Krete, kulikuwa na bandari ambayo inaitwa bandari nzuri, lakini ilikuwa ndogo sana, hivyo haikuweza kuwafanya wakae pale kipindi cha kiangazi. Na ndio maana walikuwa wanataka sasa waende bandari nyingine katika kisiwa hicho hicho cha Krete ambayo inaitwa Fonesia. Sasa hiyo bandari waliokuwa wanataka kwenda hapo haikuwa mbali sana, ilikuwa sio mahali ambapo ni mbali kutoka kwenye hii bandari nzuri. Lakini kwenda pale, anasema walipotoka tu kwenye hii bandari ambayo inaitwa nzuri lakini ndogo, ndipo walipokutana na huu upepo ambao ni mkali, na walipokutana nao ukawasukuma kwenda kusini zaidi, umbali wa maili 550 mpaka 600. Wakati kutoka kwenye bandari nzuri kwenda bandari ile ambayo ni ya Fonesia ilikuwa ni umbali wa maili 12 hadi 14 tu, lakini ule upepo uliwasukuma mpaka maili 550 hadi 600. Unaona jinsi walivyosukumwa. Na sasa anasema ndio maana woga uliwaingia, maana walikuwa wamepelekwa mbali. Yawezekana hata wewe pale ulipo, shetani anaweza kuwa ameshakupeleka mbali, anaweza kuwa ameshakuyumbisha sana, anaweza kuwa amekufikisha mbali sana, lakini nina habari njema na wewe. Haijalishi umbali uliopelekwa, haijalishi kule ambako umefika, yupo Yesu ambaye ana uwezo wa kurudisha walioenda mbali, waliofika mbali kwa sababu ya dhoruba, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya upepo ambao ni mbaya. Yupo Yesu ambaye yeye walioenda mbali anawarejeza. Ikiwa utakubali kurejea, Yesu atakurejeza. Kutambua vikwazo au mambo yanayoweza yakakwamisha maisha yako ya kiroho ni jambo la msingi sana. Wengi huwa hatutambui, na hivyo changamoto zinapokuja vinaonekana kama ni vitu vipya katika safari yetu, kwa sababu hatukuwa na uelewa, hatukuwa na ufahamu kwamba safari uliyoianza ina vikwazo gani, ina matatizo gani, ina changamoto gani. Laiti ungelijua ungesimama imara, ila kwa sababu kuwa na ufahamu, ndio maana wakati mwingine tunakata tamaa. Lakini hebu nisikilize, unajua katika kitabu cha Mwanzo sura ya 34, sura ya 34 pale Yakobo alipofika Shekemu Alipokuwa anatoka kule kwa Labani kule Kanani, akaja, alikuwa anapiga piga kambi njiani. Alipofika pale Shekemu akapiga kambi. Alipopiga kambi, hilo nalo ni somo. Hilo nalo ni nini? Yaani ukiwa safarini halafu unapiga nini? Unapiga kambi, una stop kwanza. Kuna watu ambao wana stop njiani, hawaendelei na njia, wana stop. Usije ukasitopu njiani. Ukishaanza safari ya imani, ukistop njiani, yani eti unaacha kwanza. Na kuna watu ambao tayari wengine wameshaacha kusafiri, yani wameshaacha kuomba, wameshaacha kushuhudia, wameshaacha kurudisha zaka na sadaka, wameshaacha na kadhalika na kadhalika, wameshaacha kuimba, wamepiga stop, wako half time. Safari haina half time. Ukishaanza kubali kufika mwisho. Yakobo alikuwa anaenda Betheli, alafu alipofika Shekemu, Biblia inasema akapiga kambi, akakaa. Alipokaa Yakobo, Biblia imeandika mtoto wake wa kike huyu, imeandika mmoja tu ambaye anaitwa Dina. Kwa sababu ya kukaa Shekemu kwa kupiga kambi, ikafika mahala Dina akabakwa. Aliyesababisha Dina abakwe ni Yakobo, kupiga kambi. Na kuna wengine ambao tumesababisha leo hii mambo mabaya kwenye familia zetu kwa sababu ya kupiga kambi. Si akabakwa? Alipobakwa, na alibakwaje? Alienda kutembelea. Alienda kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kabakwa. Eti leo hii watu, eti leo hii unakuta eti wewe ukibaka unafikiri wewe ndiye mwanaume wa kisasa. Wewe walishafanya huko kabla wewe hujazaliwa. Unafanya vitu ambavyo ni old fashion, not new. Alafu walipombaka Dina, wale watu wa Shekemu, hey, unajua kilichotokea? Sasa wakasema sisi bwana, yule Shekemu akasema bwana, kuna mtoto alikuwa anaitwa Shekemu, akamwambia baba yake kwamba baba, mimi yani huyu ninamuoa. Na Mungu alikuwa amewaambia Yakobo, msitwae watoto na watoto wenu wasiende. Sasa bwana, Lawi na Simeoni walikuwa bado wako machungoni. Na baba yao Yakobo aliposikia binti yake amebakwa, kwa lugha ya sasa inayoeleweka inasema akamiuti, akakaa kimya. Walipokuja watoto wake hao Lawi na Simeoni, wanasema mzee, tunasikia dada yetu amebakwa. Mzee akasema ndio, alienda kutembea. Unajua kuna wakati mwingine na ninyi vitoto vya kike ninyi, wakati mwingine mnatafuta ubakaji ninyi wenyewe. Wewe mwenyewe ulivyovaa unawaambia watu karibuni, mimi nasubiria mbakaji. Dina anaenda eti kutembelea watoto wa Shekemu wa kike ambao hawajui tabia zao, na yuko peke yake. Kwa nini asibakwe? Yuko kwenye mazingira hatarishi, amejipeleka mwenyewe. Lakini nisikilize, wale watoto Simeoni na Lawi, Shekemu akasema mimi mzee, baba yake alikuwa anaitwa Hamori, kwamba nenda uambie, mwambie Yakobo Mimi hata wakitaka vitu namna gani, yani hata wakitaka nizidishe mali ambayo haikuzoeleka, niko tayari. Oh, unajua kilichotokea? Wale watoto wakamwambia kwamba mzee, wewe acha tufanye dili hapa. Hawa hawajui vikwazo vinavyoweza vikaharibu lengo lao. Nakwambia tambua vitu vinavyoweza vikazuia lengo lako lisifanikiwe. Simeoni na Lawi wakamwambia mzee, hebu wewe mzee, we tulia tu mzee, sisi hapa tunaweka mchongo. Hebu sikiliza mchongo waliouweka. Unajua, wakaenda wakawaambia wenyeji wote wa Shekemu wanaume, na wenyewe wale mila hii, tamaduni hii walikuwa waijui. Unajua wakati mwingine usijiingize kwenye mila na tamaduni usioijua. Watu wa Shekemu katika maisha yao hawakuwa na mila na tamaduni ya tohara, wanaume kutairi. Na wao hata walikuwa wajui ukitairi matokeo yake ni nini. Lakini Wayahudi wanaelewa, maana wenyewe wanatairiwa siku ya 8 tangu kuzaliwa. Sasa leo la wanaume limeshaoa, alafu linataka kutairiwa tena bila ganzi. We! Na Wayahudi wanajua kwamba hali huwa inabadilika kutoka ile siku ya tohara inaharibika siku ya 3. Hakuna anayeweza kutembea, hakuna. Ninaelewa hiyo, maana nimeipitia, ninaelewa. Na tulisumbuliwa sana na enzi hizo tulikuwa tunachunga mifugo, tunachunga na wanawake. Tulipofanyiwa tohara hiyo mzee, walitutesa sana. Maana hapo hakuna nguvu, hakuna namna unayofanya, wanakufanya wanavyotaka. Sasa wakagundua siku ya 3, Simeoni na Lawi wakasema sasa twende. Biblia inasema walifika wakafyeka wanaume wote, maana hata namna ya kujisaidia hamna, hawawezi wakakimbia. Utakimbiaje? Sikia rafiki, na ndivyo watu wengi wasivyoelewa mitego ya mwovu inayoweza ikawanasa, vikwazo vinavyoweza vifanye usifanikiwe. Vielewe. Usipovielewa lengo lako. Lengo lao lilikuwa ni kumuoa Dina. Walimuoa? Hawakumuoa. Kwa hiyo na wewe unaweza lengo lako la uzima wa milele lisifanye nini? Lisifikiwe usipotambua vikwazo. Na Biblia inahitimisha, inasema waliogopa kwa sababu wasije wakakwama ufukweni mwa pwani ya Libya. Kwa nini pwani ya Libya? Nikafanya utafiti kujua, ambayo ilikuwa inaitwa Sitri. Pale Sitri nilipopafanyia utafiti, wachambuzi wa maandiko wanaeleza pale kulikuwa na mchanga mwingi sana, ambapo melikebu ikisukumwa ikifika pale lazima izame ndani ya mchanga. Na palikuwa maana ya Sitri ni kwamba ni mahala pa makaburi, mahala pa maziko, mahala pa kupotezea mali, mahala pa kupotezea maisha pale Sitri. Kwamba ndio maana waliogopa, maana walijua wanafika mahala ambapo maisha yanakwenda mrama. Na nisikilize rafiki yangu, mtazamaji na msikilizaji wangu, Luka anachotaka kutufunza hapa ni nini? Anataka kutufunza ni hiki, kwamba epuka mahala pa kuzika uzima wako. Epuka, uwe makini, uwe mwangalifu na maeneo ambayo waweza kuzika uzima wako.
Usipokuwa makini utafikishwa sitiri, utafikishwa kwenye pwani ya Libya. Na pwani ya Libya hiyo ni Afrika, katika bahari ya Mediterranean, mahala ambapo boti nyingi zilikuwa zinapasuka, zinaharibikia pale, haziwezi kuendelea na safari tena. Epuka mahala ambapo rafiki waweza kupoteza mali ulizonazo. Unajua, nataka nikwambie rafiki, kuna mtu mmoja kwenye Biblia mnamfahamu sana. Ninapokuwa naelekea mwisho wa hotuba yangu, kuna mtu mmoja akuelewa mahala pa kwamba hapo ni makaburi. Alo, hivi mnajua? Hivi mnaelewa rafiki zangu? Kuna mazingira mengine ni makaburi, ni mahala pa kuzika utu wetu, ni mahala pa kuzika ubinadamu wetu, ni mahala ambapo kwa kweli hapafai, ni sitiri, ni makaburi. Unaweza ukashangaa heshima yako ikazikwa pale, ukatoka mtu ambaye heshima hakuna. Unajua ilitokea, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 inaeleza mtu mmoja, naye huyu hii dunia nayo ina wanaume. Hebu nisikilize mtazamaji na msikilizaji wangu, kuna mtu anaitwa Samson. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya mambo matakatifu, kama ambavyo wewe Mungu amekutenga, si kwa ajili ya mambo mabaya, si kwa ajili ya maovu, si kwa ajili ya uongo, si kwa ajili ya masengenyo, si kwa ajili ya udanganyifu, si kwa ajili ya mambo yasiyofaa. Umetengwa rasmi na mbingu upate kuzitangaza fadhili za Mungu. Ndivyo alivyokuwa Samsoni, aliyekuwa ametengwa. Hakujua na hakuelewa na hakuepuka mahala ambapo anaweza akazika kutengwa kwake. Unajua kilichotokea? Samsoni ni mtu wa ajabu sana, mtu aliyetengwa tangu kuzaliwa kwake. Biblia inasema maeneo yote aliyoenda Samson, alipoenda Gaza ni kwa maraya. Yaani unajua kuna watu wengine ndugu zangu wana tabia, yaani kila anayechumbia yeye anachumbia maraya. Na kuna wengine nao yani anatamani tu kuchumbiwa na mzinzi. Ndivyo alivyokuwa Samson. Alivyoenda Gaza kwa maraya, akatoka Gaza kwenda Timna maraya. Yaani hakuna mahala ambapo Samson alienda kwa mwanamke mwaminifu, hakuna. Wewe nenda usome, hakuna. Sasa alipoenda Timna Bwana, hivi unajua maana ya jina Delila? Nilikwambia kwamba hakuna jina lisilo na nini, sio kuna maana. Na kuna watu wanajiita Delila, huwa nikiwatazama, yaani unajua Yesu huyu atusaidie sana. Kabla hujachukua jina, elewa maana yake. Unajua maana ya Delila? Delila maana yake ni mulaji, consumer, mulaji, destroyer, muharibifu. Sasa wewe unaitwa Delila, wewe si utatuharibia tu watoto wetu wewe? Kama wewe ni mwanamke, si utaharibu tu watoto wetu wa kiume? Si utaharibu tu wanaume wa watu? Samson hakujua kwamba anapokwenda kwa Delila anakwenda kwenye kaburi, anaenda kuzika, kujizika. Unajua alipofika kwa Delila, consumer, mulaji, muharibifu, akaharibu nywele, akaharibu na macho.
Akusaidie uwe na akili, uwe na hekima ya kuepuka vile ambavyo vinaweza vikafanya wewe ukashindwa kuwa mtu wa Mungu. Jioni ya leo, kama hilo ndilo kusudio lako, unataka Yesu akusaidie uepuke vitu visivyofaa, uepuke vitu ambavyo vinaweza vikakupotosha. Kama ndilo kusudio lako, nikualike basi pale ulipo uweze kusimama. Wale walio mbali kule na sisi hapa, kama ndilo ombi lako hilo, kwamba unataka Mungu akusaidie uweze kuepuka maeneo yanayoharibu, maeneo ambayo yanaonekana lakini kumbe ni ya kutufanya tupoteze heshima, tupoteze utiifu, tupoteze uaminifu. Tuyaepuke, maana tusipoyaepuka yatatufanya sisi kutotimiza makusudi na malengo ya wito wetu. Si nikualike sasa, sio tu kusimama, kama ndio kusudio lako na mpango wako huo, kwamba unataka Mungu akusaidie akuepushe katika mazingira yote hayo, si utembee sasa, usogee hapa karibu tuombe kwamba Mungu nisaidie. Kuna maeneo nilikuwa sijayatambua, lakini yawezekana yale maeneo pale nitapoteza uaminifu wangu, nitazika heshima yangu. Samsoni hakujua, hakuelewa kwamba maeneo hayo akiyaendea atazika nguvu zake. Ndio maana hao walikuwa wanaogopa pwani ya Libya, maana yalikuwa ni mahala pa kupoteza rasilimali, pa kupoteza maisha. Tusipoteze maisha ndugu zangu. Wale rafiki zangu waliojitoa jana, kama wako hapa, waweza wakatembea kuja hapa. Na kama kuna mwingine naye, maana nimesikia pastor anatangaza ubatizo Ijumaa, kuna mwingine naye anasema, Mungu nataka unisaidie, nimegundua mahala ambapo nilikuwa nataka kuzika haiba yangu, kuzika imani yangu, kuzika Ukristo wangu, kuzika, na nimepagundua, nataka Yesu uniepushe na mahala hapo, na ninataka nifanye ya kubatizwa. Na wewe nikualike kuja hapa mbele, nikualike na wewe uungane na hawa rafiki. Hata kama uliwahi kuwa Muadventista, lakini kwa namna moja au nyingine ukapoteza ushirika, na wewe tembea kuja hapa urudishe ushirika wako. Usihangaike kule ulikopotelea, usihangaike kule kwenye kaburi. Yupo Yesu anayefufua watu, yupo Yesu anayetoa watu makaburini. Wewe ungana na hawa hapa. Yesu atakusaidia, atakuwezesha, atakutia nguvu, atakutia moyo. Waweza ukatembea na wewe ukaungana na hawa. Tembea tu uje uungane na hawa. Tembea tu uje uungane na hawa. Naomba nitoe wito huu. Kama unajua kuna rafiki yako, kuna jirani yako ambaye umemualika na unajua hajabatizwa, mshike mkono, mtie moyo ili aweze kuepuka mahala ambapo anaweza kuzika uzima wake wa milele. Si umtazame sasa huyo rafiki yako, hawa mkualika, mmekuja wenyewe. Na unaona sasa mnaanza kutazama chini. Sasa kama unatazama chini, si ukamate huo udongo, maana ndio ulioleta. Mzenda tu Panda hapa pastor wangu, nikuombe utoe ombi la pekee kwa ajili ya watu hawa. Mungu awaepushe. Ninajua Mungu atuepushe. Kuna maeneo ambayo kwa kweli tumezika talanta zetu. Kuna sitiri zilizoharibu ndoa zetu, zilizoharibu biashara yetu, zilizoharibu uadilifu wetu, zilizoharibu. Sasa hizo sitiri Bwana atuepushe nazo.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa namna ya pekee vile unavyotupenda. Tunashukuru vile ulivyokusudia kutuokoa. Japo wakati mwingi tumekuwa tukikukimbia na kutanga mbali, wewe unatutafuta na kuturejesha upya. Jina lako litukuzwe. Jioni hii tena umejifunua na kutufundisha mahali ambapo tumekwama. Sisi hatukutambua kwamba ile pwani ya sitiri ingeweza kutukwamisha na kutuangamiza, na huenda tulishakita hapo na tumeshindwa namna ya kutoka. Tuokoe sasa na jina lako litukuzwe. Turejeshe pale ulipokusudia mwenyewe. Tuokoe na kuturudisha mahali ambapo patakuwa ni mahali pa usalama wa maisha yetu. Hapo tulipokwama pana kusudi la kutuangamiza na kutupotezea uzima wa milele. Yesu, tumegundua baada ya wewe kutuambia tulipo si salama, na hivyo tunaomba msaada kwako ukatuokoe jioni ya leo. Asante kwa somo la pekee ambalo umetupatia kupitia mtumishi wako Mchungaji Toto Kusaga. Jina lako litukuzwe kwa kumtumia mtumishi huyu. Na kwa kuwa tumetambua Bwana, kila mmoja wetu hapa anapokulilia mahali alipokwama ambapo hawezi kutoka na ameingizwa na ibilisi, anapambana kwa nguvu zake hajaweza, wewe uliye mkombozi ukatukomboe sasa. Tutoe hapo kwenye hiyo pwani isiyofaa ili tukawe salama mikononi mwako. Ubariki kundi zima hili, mkutano wote huu, na wale wanaotizama kupitia mtandao, Yesu, waokoe kwa kadiri wanavyokulilia, ili kila mtu aliyesikia neno la Mungu, neno lako kwa siku ya leo, ikawe ushuhuda kwamba siku ile Mungu alipojifunua ndipo nilipookolewa. Wako watoto wako hapa wameona kusimama haitoshi, wamepiga hatua, wanasema bado haitoshi, wanahitaji kuthibitisha kurejea kwako kwa ubatizo wa maji mengi, kuudhihirishia ulimwengu na shetani kwamba mikataba nao imekwisha na sasa wanafanya mkataba mpya na wewe Mungu. Wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, ni kusihi uwabatize kwa Roho Mtakatifu tangu sasa. Uwakubali katika malango ya mbinguni tangu sasa. Uwakubali katika huduma ya utakaso tangu sasa. Uwahesabie haki kwa njia ya imani kwa kuwa wamekuamini tangu sasa, ili wawe salama mikononi mwako. Shetani anapowanyemelea mwambie wamekudhihirishia mbele ya umma ya kwamba hawakutaki, wamerudi nyumbani, ni watoto wako tangu sasa, uwapokee na jina lako litukuzwe. Na siku ya Ijumaa watakapobatizwa wakathibitishe ya kwamba wamezika maovu yote, ili shetani asiwe na chanzo cha kuwashtaki tena, na wakafufuke katika utukufu pamoja nawe, na jina lako litukuzwe. Wabariki maisha yao yakabadilike tangu sasa, mwenendo wao ukabadilike tangu sasa, na hata watu watakapowaona waseme hakika hawa ni watoto wa Mungu. Tunakushukuru kwa kila mmoja. Endelea kutubariki katika mkutano huu, ukiwabariki hawa wanaosimamia vyombo vinavyopaza sauti. Yesu, wanatumia akili zao nyingi ulizowapatia kuhakikisha sauti zinafika mbali na kuwafikia watu wengi, ukawabariki kwa huduma wanayoifanya. Lakini walioshika hizo kamera kuwafikishia wengine walioko mbali kwa njia ya online, uwabariki pia.
Na jina lako litukuzwe. Kuza kalama na vipaji vyao, wakapanue kazi yao ikafanikiwe, kwa sababu wamekutumainia wewe Bwana. Bariki wachungaji, bariki kwaya zote, ni katika jina lako Kristo tumeomba, amina.